Jambo la kwanza kuona katika kifungu hiki ni marudio. Tunaona kwanza mstari wa 23 wakaubadili, mstari wa 25 waliibadili, mstari wa 26 wakaibadili. Pia tunaona ya kwamba Mungu aliwaacha, mstari wa 26 aliwaacha, na mstari wa 28 aliwaacha. Jambo lingine ni kuona ya kwamba mstari wa 29 hadi 31 inahusu maovu ambayo watu walikuwa wanafanya hasa, lakini pia kuna maovu mengine hapa na hapa na hapa. Lakini pia hapa inasema wanajua ya kwamba Mungu anachukia maovu, lakini wanatenda, halafu na pia wanashauriana na kupongezana kwa kufanya hivyo, wanakubaliana na wayatendayo. Lakini maana hasa ya kifungu hiki kinapatikana katika mstari wa 18 na hapo juu. Kwa hiyo tuangalie hapo katika mstari wa 18, tunaona kwamba tunaambiwa ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu. Wanadamu wa namna gani? Wale ambayo wanapinga kweli kwa uovu. Tukiangalia hii kwa kuwa inatuambia ni maelezo. Inasema mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Tena maelezo, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi yake, yani uwezo wake na milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Tena tunapata maelezo, walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa hiyo tunaona wazo hili ya kwamba ghadhabu ya Mungu ni juu ya uasi wa wanadamu ambayo wanafanya nini? Wanapinga kweli. Lakini halafu hapa chini inaeleza ya kwamba walikuwa na ufahamu wa Mungu kwa sababu Mungu alidhihirisha. Halafu inasema ya kwamba mambo haya yanaonekana na kufahamika, si kwamba inawezekana kufahamu, lakini imefahamika. Halafu kwa kutumia lugha ya kupotea na kutiwa giza na kumjua Mungu, inaonyesha kwamba walikuwa na ufahamu lakini wakapotea, au kwa lugha ya hapa chini wakabadili. Halafu wazo hili linaendelea. Wakijinena kwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ndege na wanyama na vitambaavyo. Na kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe badala ya Muumba. Kwa tena kupambazika, kuwa na kweli lakini kuchukua badala yake uongo. Na hasa tunachoona hapa na hapa ni kwamba dhambi kuu ya kumwacha Mungu, kumwasi Mungu na kupinga kweli ni kuabudu sanamu, kuabudu sanamu. Halafu inaendelea kuonyesha mambo hayo ya kwamba wanaacha kweli, halafu wanatiwa giza na kuishi Vibaya. Lakini mstari wa 32 tukija hapa tunaambiwa si tu kwamba walijua Mungu, lakini wanajua ya kwamba watu ambaye wanafanya mambo hayo wanastahili mauti, lakini hata hivyo wanakubaliana kuyatenda. Kwa hivyo hatuwezi kushangaa ya kwamba ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa juu ya uasi, kwa sababu watu walikuwa na ufahamu, lakini wanapinga kweli. Si kutokujua, si jambo la ujinga, lakini kupinga kweli. Jambo la mwisho hapa ni kuona neno hili kwa maana, na hii inatukumbusha ya kwamba hii inatusaidia kuelewa anachosema hapo juu. Kumbuka anasema 16, 17 ya kwamba Injili ni uwezo wa Mungu kuokoa, kwa sababu ndani ya Injili haki ya Mungu inadhihirishwa. Na sasa kuanza hoja yake anaonyesha kwamba ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa hata sasa, kwa sababu watu wanapinga kweli na kuishi katika uovu. Kwa hiyo haki ya Mungu inaonekana kwanza kwa wale ambayo watahukumiwa na wanastahili mauti, lakini tutajifunza baadaye ya kwamba inaonekana kwa vile ambavyo Mungu mwenyewe alichukua hukumu kwa ajili ya kutusamehe.